Zaidi ya matukio 700 ya majanga ya moto yametokea katika kipindi cha mwaka 2014 hadi Machi mwaka huu na kusababisha uharibifu wa mali na vifo. Kaimu Kamishna usalama kwa umma wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Fikiri Saira akizungumza na wamiliki wa viwanda wa makampuni mjini Morogoro amesema majanga hayo ya moto mengi yametokana na ujenzi holela wa majengo katika miji. Monica Liampawe kutoka Morogoro anatuarifu zaidi.
Ya moto nchini katika makazi ya watu, taasisi na makampuni yanazidi kuongezeka na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali, vifo, huku wengine wakiwachwa vilema vya kudumu kufuatia ujenzi holela katika baadhi ya miji. Fikiri Sala ni kamishna wa usalama kwa umma kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambaye anaeleza mpango endelevu wa kutoa elimu kwa ajili ya wananchi ili kuweza kukabiliana na majanga haya pindi yanapotokea katika makazi yao.
Kuongezeka kwa shughuli mbalimbali kama mnavyofahamu, shughuli mbalimbali za kibiashara zimeongezeka, makazi yameongezeka, miji yetu imetanuka. Katika miji yetu tunashuhudia katika miji mikubwa, katikati ya mji unatanuka kwenda juu na pia mji unatanuka kwenda pembezoni. Kwa hiyo idadi ya nyumba na majengo yanavyoongezeka na wakazi wanaongezeka, na hao wakazi au watumiaji wa majengo wanahitaji huduma mbalimbali. Wanahitaji kupika, watatumia majiko ya gesi, watatumia majiko ya mafuta taa, watatumia majiko ya umeme. Kwa hiyo pia na idadi ya matukio ya moto yameongezeka kutokana na kuongezeka kwa vitu hivyo ambavyo nimevitaja.
Awali akifungua mafunzo hayo, mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda na biashara Tanzania TCCIA Dr. Samuel Nyante akatoa wito kwa wamiliki wa viwanda na taasisi za umma kujenga majengo yenye ubora ikiwa ni pamoja na kuweka milango ya dharura.
Ni kuhakikisha sheria na taratibu zote za nchi na za kimataifa zinazosimamia masuala ya usalama kazini hasa kuhusu moto zinatengenezwa na kusimamiwa kikamilifu ili kuongeza tija na ustawi wa nchi yetu. Suala la majanga ya moto na mengineyo ni masuala mtambuka, hivyo inahitaji ushirikiano wa kila mmoja wetu na si kuachia suala hili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji peke yao.
Athman Ruhila ni mkuu wa chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambaye anaeleza lengo la mafunzo haya.
Sheria ni msumeno. Cha msingi tunatoa wito kwa waajiri wote kuhakikisha wanalifanya hili kwa sababu ni la kisheria, sio la hiari. Ni swala la kisheria na ni lazima. La sivyo sheria itachukua mkondo wake. Kuna adhabu mbalimbali, kuna kufungiwa eneo la biashara, kuna kupelekwa jela, kuna faini ya pesa. Lakini kabla hatujafikia huko, tunapenda sana kutumia elimu kwanza, kuwaelimisha wafanye kwa hiari. Mtu akifanya kwa hiari ni vizuri zaidi kufanya kwa kulazimisha.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.